Ukisikia katika kiwanda cha Bongo Flava mambo yamekuwa mengi, nadhani safari hii ndio unaweza ukanielewa kwa undani zaidi kwamba kweli mambo yamekuwa mengi. Mambo ni mengi yamezungumzwa, watu wamelalamika kuhusiana na tuzo. Bahati mbaya Harmonize amekuwa ni victim mmoja mkubwa sana katika hizi category. Naona kina Kala Jeremiah wanakuwa attacked na watu kadha wa kadha. Lakini ni kwa nini tumefikia huko kote? Baba Levo nilikwambia amezungumza maneno mengi sana ikiwa kama sehemu ya utetezi wake na yeye na namna ambavyo alikuwa anaona kwa mfano wasanii kama Marioo hajatendewa haki, lakini pia akamzungumzia Rayvanny kwamba na yeye pia hajatendewa haki. Kwa mfano Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram naye aliandika TMA we are proud kwamba mna support mziki but hili sio nilichokitegemea, hiki sicho nilichokitegemea, I am so disappointed. Kwa nini? Ina maana na yeye kila alichosubmit hakikuwa kilichowekwa. Baba Levo yeye akaweka picha kabisa ya Mwana FA. Nadhani hiyo nitakujia na story yake baadaye ni kwa nini aliamua kuzungumza hivyo. Lakini right now twende moja kwa moja nikueleze kiundani zaidi yale aliyoyazungumza Baba Levo na mambo ambayo ameweka wazi. Kwanza kabisa alianza kwa kumtetea Mbosso Khan, baadaye akamtetea Diamond Platnumz kwamba ni kwa nini alikataa hizi tuzo. Jana mapema kabisa alichokifanya bwana Baba Levo ni kuzungumza yale ambayo anastahili na nahisi ni sahihi, hasa kwa upande wa Mbosso alichofanyiwa. Yeye alisema hakutendewa haki na ufafanuzi mwingine mwingi zaidi ameutoa. Kipi amekizungumza? Huyu hapa Baba Levo, msikilize.
Moja kati ya vitu ambavyo tusipovizungumza Seki, tusipovizungumza madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba tuzo zitaendelea kujikuta zinapoteza
Na kulalamikiwa kila mwaka.
Yes, zinapoteza nafasi yake kwa sababu watu wanalalamika.
Zinapoteza mvuto.
Yes, kwa sababu watu wanaona mbona kama vile zimekaa kama vile kimchakato mchakato, lakini inaweza kukuta watu wanaotengeneza hizi category ni watu ambao wengine wana maamuzi yao binafsi ndani ya mioyo yao, wanashindwa kurudi kwenye uhalisia.
Ndio. Mm-hmm.
Unaweka feelings zako sasa.
Yes, unashindwa kurudi kwenye uhalisia, na ndio maana mwisho wa siku malalamiko yatakuwa ni mengi sana. Na kuhakikishia Seki, mimi au sio bana, tunafanya wote muziki na vitu gani. Mbosso Khan mwaka jana ndo msanii pekee ametoa EP zimehiti nyimbo 90% ya nyimbo zake zote zimehiti.
Zote. Sasa hayo ni maoni yako.
Zote. Sio maoni, wewe usikilizi. Tumwambie DJ pale apige wimbo mmoja baada ya mwingine wa Mbosso.
Ni maoni yako. Yaani mimi sikukatalii.
Wewe ngoja.
Sikatai kwamba Mbosso amefanya vibaya.
Ukizungumza maoni, ukizungumza maoni yangu wewe hujasikia, wewe hujasikia.
Sasa utanilazimisha nisikie?
Hujasikia?
Mimi Mbosso nampenda tokea hapo. Atoe wimbo gani?
Baba Levo, wewe kina maana gani?
Ya Habibi. Yaani napenda.
Umesikia?
Nyimbo zake zote napenda. Yaani nikianza tu mikono yangu iko juu.
Umesikia Seki?
Hiyo ni mapenzi yangu wewe, hayo ni maoni yako wewe.
Alichongea Baba Levo kina mantiki maana gani? Sisio kuitwa mimi na Lava Lava. Tulikwenda kule nafikiri ilikuwa ni sasa. Kuna ule wimbo wa nini, wimbo wa ule wa Lava Lava na Diamond ule, sio unajua ule. Bado sana ule. Kuna mpaka pale wimbo ulisema una matatizo. Kuna baadhi ya sehemu za matatizo. Lakini kufika sana mbali wamesema watu wanaolalamikia.
Yes.
Mimi nikamuuliza watu wanaolalamikia ni wangapi? Akaambia watu kama 10 hivi. Nikamwambia nchi Tanzania ina watu wangapi? Kwa hiyo watu 10 wakanyima hela watu milioni 60 na ngapi sijui? Watu 10. Nikamwambia kwa hiyo maana mimi ndio hapo kwa hoja. Nikamwambia usiseme watu. Sema kuna baadhi ya watu ambao wana ugomvi na WCB. Ndio wanalalamikia wimbo. Nikamwambia funguka tu ongea kweli.
Yes, hiyo ni sehemu ya kitu kilichozungumzwa jana kupitia kipindi cha Mgahawa, lakini Baba Levo hakuishia hapo, ila leo sasa ndo kaamka na haya hapa ambao kachambua moja baada ya jingine, kamtetea kila msanii ambaye yeye anaamini alistahili kutetewa. Baba Levo anaendelea hapa.
Watu ambao wamewekwa kwenye muongozaji bora au tunasema video kwenye tuanze kwenye video bora ya muziki mwaka 2022, sawa au sio bwana? Walowekwa nyimbo zilizowekwa ni Kakero ya Rayvanny ambayo imeongozwa na Mzava, au sio bwana? Deka ya Harmonize ambayo imeongozwa na Kenny, au sio bwana? Mwambieni ya Zuchu ambayo imeongozwa na Hanscana, au sio bwana? Pita Huku ya Dulla Makabila Ambayo imeongozwa na mtu anaitwa Majagi, Majagi, au sio bana, na DRX ya Mario ambayo imeongozwa na Kenny.
Majagi.
Ni Kenny Mzava, Hanscana ndio ambao na Majagi ndio ambao wameingiza video bora za mwaka. Sasa angalieni walioshindanishwa sasa kwenye waongozaji bora, yani madirector sasa bora walioingizwa, wale wote ambao wako huku juu ambao wametoa video bora hawapo kwenye waongozaji bora, yani hawapo kwenye madirector bora wa video. Madirector bora unamkuta kuna director Poza, kuna Asiuswi Shugei, kuna Nasoro. Ngoja huyu director Poza katoa video ilomuingiza inaitwa Mapepo. Unaijua Mapepo? Wewe unaijua Mapepo?
Sijui Mapepo.
Hamna mtu anaijua, anaijua BASATA peke yake. Na tunagombania nini? Hiyo video imeongozwa na huyu anaitwa Aku Shugei. Unajua nini? Tunagombania nini? Mnaijua? Hakuna mtu anaijua. Au sio bana? Yanabomoka. Imeongozwa na Nasoro. I love you. Yeah, in love. Imeongozwa na Lumi. Nyie Lumi mnamjua? Au sio? Unaona bana, Freestyle imeongozwa na Kelly Film. Sasa hichi kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba madirector ambao wameingiza video bora za mwaka hawakushindanishwa kwenye category ya wao, kwa sababu mimi nilikuwa najua hawa walioingiza video bora ya mwaka za mwaka ndio watakuja huku chini kushindana sasa kati yao ni nani ambaye amemzidi wenzake zaidi, lakini huku ni kwingine na huku juu ni watu wengine. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba BASATA na timu yake ambayo hiyo academy ambao walikaa hawajui walichokuwa wanakifanya.
Yes, Baba Levo huyo, lakini hakuishia hapo, aliendelea zaidi na zaidi kwenye kuzungumza. Baada ya hapo akaja kwenye hii.
Haya, ngoja niwaambie msanii bora wa hip hop, hiyo ndio kituko kingine. Haya, ngoja niwaambie msanii bora wa hip hop, hiyo ndio kituko kingine. Msanii bora wa hip hop mpaka Kala Jeremiah yupo, alafu Young Lunya hayupo. Hivi kwa nyinyi mnapojua nyinyi, si waandishi wa habari, Young Lunya kichwa kina vitu vingi, ni ngoma ambayo hao wasanii wa hip hop mliowaweka hapo, wakikutanaga naye kwenye show, wakikutana nao klabu, wanakimbia wenyewe, au sio bwana? Na wimbo wa Young Lunya umetoka mwezi wa 4, mwezi wa 4 mwaka 2022. Kwa hiyo hauna sababu yoyote ya kuinyima nafasi ukaenda kumweka Kala Jeremiah ukamnyima Young Lunya. Utasema kwamba oh, hakusubmit, sio kufanya na nini. Kazi ya kamati ilikuwa ni nini? Kazi ya kamati ilikuwa ni kutafuta sehemu ambapo wanaona wao kuna mapengo. Lazima kamati iwe ni watu wa mziki, watu wanaojua mziki kwamba hapana, hapa kuna pengo, mbona huyu kama hii nafasi ilitakiwa mtu fulani awepo, apigiwe simu, afanye, muweze kuweka nyimbo, kwa sababu nyewe mmetengeneza mfumo kwamba watu watajiingiza wenyewe kwenye category. Je, wangejiingiza wasanii wa hovyo watupu, mngepeleka category hivyo hivyo? Haiwezekani. Kwa ili kuboresha tuzo, lazima kuwe na watu ambao wangeweza kuwafuatilia watu ambao wanaamini wangetakiwa kuwa kwenye nafasi. Mimi niliongea na Diamond, nikamwambia bwana Diamond, kwa nini umeingiza wasanii wako kwenye hizi tuzo na unajua matatizo yake yaliyopo mle ndani? Akasema tunapaswa kusupport, lakini mshawishi mkubwa alinishawishi niingize wasanii ni Babu Tale. Babu Tale ndio kamshawishi Diamond awaruhusu wasanii waweze kuingia kwenye hizo tuzo. Lakini kinachokuja kutokea ni nini? Kinachokuja kutokea, angalia kilichomkuta Mbosso Khan kwenye EP zilizotoka mwaka jana, EP bora ya Khan. Wote tunakubaliana. Unajua nyinyi ni waandishi wa habari. Wewe EP bora huijui kama Khan ni bora moja kati ya EP bora mwaka jana? Wewe huijui. Unajua hujui. Sasa kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama mnashindwa kuingiza kwenye album bora EP ya Mbosso, tafsiri yake ni kwamba nini? Ina maana watu waliokaa wanabagua. Wanabagua na kuona tuweke hili ili tutoe. Sasa haya mambo yanakuja kutokea. Kwa mfano mtu, haya ngoja niwaambie, msanii bora wa hip hop, hiyo ndio kitu. Wimbo wa Harmonize wa dunia. Rayvanny nimeongea naye jana, mimi nimekaa na Rayvanny nimeongea naye. Alisubmit nyimbo tatu, sijui nyimbo mbili. Sasa kazi ya academy ilikuwa ni kuangalia zile nyimbo mtu aliyosubmit. Je, kwenye kigezo hichi ambacho kwa mfano mtu anaweza kusubmit nyimbo R&B kwenye raga, Si lazima ile ni kamati ikae iangalie ione, hapana, huyu kasubmit hapa, lakini huu wimbo hauendani na hii category. Ndio kazi ya ile kamati. Mkisema kwamba hamtaingilia, hamtabadilisha, tafsiri yake ni kwamba mtu akiweka kwenye R&B akaweka raga, mtaacha hivyo hivyo viende. Haiwezekani, huo ni uongo. Ndio maana nakwambia huo ni uongo. Na mtu akiweka wimbo wa matusi lazima mtautoa, kwa sababu mnaona sio sawa. Sasa haya mambo yanakuja kutokea. Kwa mfano mtu kama Rayvanny, mnamweka kwenye wimbo bora wa mwaka. Rayvanny ameachia ngoma ambazo sisi tunaijua, ngoma ambayo imekamata mwaka jana, imekimbiza, ni Rayvanny featuring Diamond Platnumz, Nitongoze. Sawa, mnaenda kumwekea Mwamba, alafu juu yake mnakuja mmwekea yule nanili Nakupenda. Sasa bwana, ya Lord Music, Jay Melody, ya Jay Melody Nakupenda. Unaona Rayvanny anaanza kupenetrate hapo. Wawekee mawe watu ambao wawekee ngoma ambazo mtu amesubmit nyimbo tatu, nyie kama kamati mnaangalia, hapana, kuna hizi nyimbo tatu, nyimbo yenye nguvu ni hii, hii ndio inaweza kukaa hapa, hizi nyingine hapana. Ndio kazi ya kamati. Sasa kamati ilikuwa inafanya vitu, wanasema kamati imekaa siku 7, mnakula posho zetu wasanii, hela za wasanii, mnachukua mahela na kila kitu, mnagawana posho, alafu mnakaa kwenye mahoteli na nini, mna enjoy. Mwisho wa siku mnakuja kutuletea vitu ambavyo kiuhalisia haviko sawa sawa. Nimeongea naye jana. Dunia haukufanyika wimbo wa Harmonize wa Dunia haukufanyika 2022. BASATA, please. Dunia haukufanyika mwaka 2022. Wimbo wa Dunia umetoka 2021. Kila mtu anajua. Hamfuatilii mziki, mnaweka tu vitu. Na kati Harmonize amechapa mangoma makali sana mwaka jana 2022. Kachapa Umeloa, unalijua Umeloa, Umeloa. Bonge moja la kwa nini msimwekee mangoma yake makali? Kwa nini msimwekee? Lakini watu kama kina Harmonize kaka zao kimya kwa sababu wameona labda kaweka kategori nyingi, yuko kwenye nafasi nyingi za kuweza za ushindani. Lakini mapungufu unapaswa useme, hata kama umepewa nafasi kubwa, useme ili kukuza sanaa yetu. Wimbo wa Dunia mlioweka wa Harmonize kwenye wimbo bora wa mwaka sio wa mwaka 2022, ni wa mwaka 2021 na ulikuwemo kwenye album. Shilole ni dada yangu na kila kitu. Shilole ni mwanamuziki bora wa kike wa mwaka 2022. Hivi ni akili gani tunaitumia sisi? Unapata hata kumweka hata huyo Fina mwenyewe basi. Huyo Sarafina basi ambaye amejitahidi mwaka jana mpaka akapelekwa mpaka kwenda kuperform kwenye huko kwenye Sound City. Au sio bana? Mnashindwa kuweka wasanii ambao kiwa wimbo wa Harmonize wa haya, angalia kinachotokea kwenye producer. Bwana, tunaenda taratibu. Mimi na nyinyi wote ni ndugu zangu hapa na mimi tuko vizuri. Kwenye producer.
Huyo ni Baba Levo bwana, ni sehemu ambayo kiuhalisia amechafukwa vibaya mno. Yaani katika kipindi ambacho Baba Levo ameamua kutoa ya moyoni, nadhani hii ndo sehemu ambayo amezungumza mambo mengi mno. Ni video ndefu na nitakuletea vipande tofauti tofauti kadri muda unavyozidi kuwepo. Hatua TV with you everywhere.